Wenyeji wa eneo bunge la Mumias Mashariki ambao watoto wao huhatarisha maisha kwa kuogelea ili kuvuka mto wakati wa kwenda na kurudi shule, leo wameamua kujenga daraja la miti juu ya Mto Lusumu. Haya yakiarifiwa, mahakama ya Mumias imetoa agizo la mbunge wa eneo hilo la Mumias Mashariki Benjamin Washiali, mwakilishi wadi wa Malaha Makunga Isongo pamoja na maafisa husika wa serikali kuu na ile ya kaunti kufika mbele ya mahakama hiyo kujieleza badala ya kupiga siasa tu.
Kwa umoja, kwani ndio utakaowapa nguvu angalau miti hii iweze kuwahudumia wao pamoja na wana wao kupata huduma punde tu itakapotua juu ya Mto Lusumu.
Kabla tunaongoja hiyo daraja ya county government, tuweke hapa daraja ya miti ili watoto wetu wavukie wakija shule.
Wenyeji wakajikusanya, walio na nguvu wakajitosa kufikisha mti huu ng'ambo ya pili, wengine wakapeana kamba, misumari, miti sita ikapatikana na hata maarifa, alimuradi lisilobudi hubidi.
Tumenunua ingine, tumeongeza, shule imetupatia miti 4, miti 3.
Cha kushangaza hii leo, mbunge wa eneo hili la Mumias Mashariki Benjamin Washiali pia alikuwepo katika msafara huu na wenyeji kujenga daraja hili la miti. Majuma kadhaa daraja hili lilisombwa na mafuriko ya mvua kubwa iliyoshuhudiwa. Mbunge huyu alisubiri hadi runinga ya Citizen kuangazia madhila ya wanafunzi na hata bila haya usoni.
We knew that there will be challenges on this river Lusumu in terms of crossing, because even these makeshift bridges that we have put and that we had put even earlier, they were swept away by the drifts that we experienced the other day when we had very heavy, heavy rains.
Na hata licha ya uwepo wake hapa hakuna lililobadilika, akiahidi kuongea na gavana Wycliffe Oparanya ambao wote wamekuwa mstari wa mbele kujenga madaraja ya kisiasa na kulipa sikio la kufa kilio cha wanafunzi hawa kutaka kupata masomo kupitia nguzo za kushikilia daraja juu ya Mto Lusumu. Mahakama ya Mumias chini ya hakimu mkuu mwandamizi Teresa Odera akitoa amri ya maafisa wa serikali kuu, serikali ya kaunti ya Kakamega, gavana, mbunge Washiali na mwakilishi wodi Makunga Isongo kufika mbele ya mahakama tarehe 27 mwezi huu. Daraja bado halijasimama, wanafunzi wakisalia kuteseka hadi Jumatatu juma lijalo, ambapo angalau gogo la mwisho linatarajiwa kuwekwa ili kupunguza mateso. Kazogunga, runinga ya Citizen.
Kuna neno moja tu tunaweza tukawaambia, aibu.